Wanafunzi wapatao 25 wa chuo kikuu cha mafunzo ya udaktari cha Moi mjini Eldoret katika kaunti ya Uasin Gishu wamekita kambi kwenye ofisi za Wizara ya Elimu hapa Nairobi. Wanafunzi hao wanalalamikia muda mrefu ambao wanalazimika kuwa shuleni kutokana na mgomo wa madaktari. Sasa wanamtaka Waziri wa Elimu Profesa George Magoha kuingilia kati na kutafuta suluhu la kudumu kwa tatizo hilo. Wanafunzi hao wamedai kwamba migomo ya madaktari na wauguzi huathiri masomo yao, kwani madaktari ndio walimu wao.
So they are able to
Yes, we are very capable individuals. We have passed first year, fifth year, sixth year. First to sixth year, it is not a major feat. It's been 7 years of painstaking labor in medical school, and we are ready to be released. We have the necessary capabilities. We are individuals who can contribute immensely to this nation. And so we're asking Professor Magoha, whatever it takes, he needs to intervene so we might go out to our villages, to our countries, various parts of the world and impact these nations because we deserve that.
Watu wanakuuliza, "Oh, umekuwa daktari?" And you're in your seventh year in school, it's really frustrating. Yeah.
The reason for not graduating is because I'm supposed to be having exams and finishing my courses, but because we are taught by lecturers who are doctors who recently striked due to an issue that should have been solved last year, we are not going to get exams or any way to finish our courses because we cannot do them without supervision. For that reason, there is no way to complete and satisfy the college board requirements to graduate. Without the lecturers, we cannot graduate. And currently, they're not at work. And the school currently has not given us any information that is satisfactory or something that is going to confirm that they're going to be back to school early. And that is the reason why, after numerous discussions with the school and having no headway, we decided to proceed to the Ministry of Education and try seek audience with Professor Magoha, who is the CS for Ministry of Education, and see if he can try and ensure that we have a solution and a long-lasting one to this issue. Yeah.
Na maandalizi ya michuano ya AFCON yamekamilika kule Misri ambako timu zote zimewasili kwa sasa. Mwanahabari wa michezo Moses Wahisi pia ni miongoni mwa wanahabari ambao watakao kupa taarifa halisi za mashindano hayo ya soka barani Afrika. Kikosi cha Harambee Stars kinajiandaa kwa mechi yao ya kwanza dhidi ya Algeria, ingawa tunaarifiwa kwamba mkufunzi Sebastian Migne hajaridhishwa na hoteli wanayokaa Stars, lakini anatarajia matokeo mazuri. Awali Wahisi alitutumia taarifa yake kuhusu namna Misri imejiandaa kwa mtanange huo wa kimataifa.
Wanaenzi Harambee Stars na wengi wao wanasubiri kuona mbivu na mbichi iwapo Harambee Stars watang'aa kistadi na huenda wakapata kuenda katika raundi ya pili, raundi ya tatu katika kipute cha dimba la bara Afrika mwaka 2019. Swali kuu ni je, Harambee Stars wako tayari? Mkufunzi Sebastian Migne anaamini kuwa kikosi kiko tayari. Tulizungumza naye na hivi ndivyo alivyotuarifu.
I think we prepare well the tournament. Also in terms of acclimatization, to come only 5 days before, it was enough. And it was necessary to work hard a lot. For example, my friend from Uganda, he told me it was really difficult in Abu Dhabi to have two training sessions by day. We have everybody available for the tournament. It's important during this preparation also. Now, the main problem was the accommodation, because when we visited the hotel at this time, Wi-Fi, internet was there, Sport Channel also, and now we have nothing. And when you have a player with only one training session by day, they need Sport Channel to follow the tournament, English Channel, and of course, with the new generation, if you don't have Wi-Fi, the day are very long. So I push to try to find a solution and to ask to my federation to help me for that. Otherwise, sometimes you can kill the mentality of the player for nothing. So it's my main problem today, and to avoid injuries, because we are a little bit nervous 3 days before the event, and we need to take care from the warm-up to think about everything, to avoid the big duels. The 23, we need to need We need to win the duels, but not before. We need to be under control. If we can be qualified, it will not be with the first 11. It will be at 23 players. And no, I'm optimistic for the future. Maybe not for this tournament.
Na mtazamaji, Moses Wahisi ataendelea kupiga kambi huko Misri akituletea taarifa zaidi kuhusiana na hiyo michuano ya AFCON. Na bunge la Jumuiya ya Afrika Mashariki limesoma bajeti ya dola za Marekani milioni moja ama milioni 111.4 kwa mwaka mpya wa fedha wa 2019-2020 ambayo inaweka vipaumbele uendeleshaji na uboreshaji wa miundombinu pamoja na ufanikishaji wa hatua muhimu za mtangamano ikiwemo himaya moja ya ushuru wa forodha. Mwanahabari wetu Rajab Hassan akiwa makao makuu ya Jumuiya ya Afrika Mashariki mjini Arusha nchini Tanzania amefuatilia hotuba ya bajeti hiyo na ifuatayo ni taarifa yake.
Mustakabali wa Jumuiya ya Afrika Mashariki kwa mwaka mpya wa fedha 2019-2020 umo ndani ya mkebe huu. Daktari Damas Ndumbaro, naibu waziri wa mambo ya nje na ushirikiano wa Afrika Mashariki kutoka Tanzania, ameisoma hotuba ya bajeti ya Jumuiya ya Afrika Mashariki kwa mwaka wa fedha 2019-2020.
Mr. Speaker, the Council submits a budget amounting to 111,450,529 United States dollar for the next financial year. Out of this amount, 57,418,804 United States dollar, which is 52%, will be either contributed equally by partner state or from other revenues, and 54,031,725 United States dollar, which is equal to 48%, is expected to be sourced from development partners.
Vipaumbele vya bajeti iliyowasilishwa hapa ni pamoja na kuimarisha himaya moja ya ushuru wa forodha, miundombinu na utekelezaji wa itifaki ya soko la pamoja, pia uchochezi wa maendeleo ya viwanda na uongezaji thamani wa mazao ya kilimo ni kati ya vipaumbele 8 vya bajeti hii. Bajeti hii ya kiasi cha dola za Marekani milioni 111.4 inatarajiwa kugawanywa kwa taasisi za jumuiya kwa kuzitaja kwa uchache kama ifuatavyo: Sekretarieti ya Afrika Mashariki dola milioni 53.2, Bunge la Jumuiya ya Afrika Mashariki dola milioni 18, Mahakama ya Afrika Mashariki dola milioni 4.2, Kamisheni ya Kiswahili ya Afrika Mashariki dola milioni 1.4. Ikumbukwe mwaka wa fedha unaofikia kikomo, bunge hili lilipitisha bajeti ya dola za Kimarekani milioni 111.9. Hivyo ikilinganishwa na bajeti iliyosomwa kuna upungufu wa zaidi ya dola 400,000. Nimewauliza watunga sheria hawa upungufu huu una maana gani?
Is that the community continues to grow in size in terms of institutions and organs, yet contributions from partner states continues to either remain the same or even decline. That is where the challenge is going to be. And indeed, if remittances don't come in time, like we have seen this year, it is likely that there is expectation of a lot of challenges for most of the institutions and organs to operate in this coming financial year. That possibility exists.
Reason why the budget is going to be constrained is because of the number of institutions that have been created so far. The Council should actually advise more to the summits and let them understand that if member states don't contribute in time or they don't contribute, they are supposed to invoke the treaty by giving sanctions.
Ni wazi kudorora kwa michango ya nchi wanachama kunaidunisha jumuiya inayofikia nchi wanachama 6, huku ikitarajia mgeni wa nchi za maziwa makuu siku za usoni. Bajeti ya Jumuiya ya Afrika Mashariki kwa mwaka wa fedha 2019-2020 ina kauli mbiu uboreshaji maisha kupitia viwanda na ajira kwa ustawi wa wote. Hivyo kinachosubiriwa ni bunge kuridhia na kupitisha bajeti hii. Rajabu Hassan, KTN News, Arusha, Tanzania.
Na mtazamaji, baada ya uamuzi wa Mahakama ya Afrika kuhusu haki za kibinadamu ambayo iliharamisha hatua ya serikali ya Kenya kuzitimua jamii zinazoishi misituni, jamii ya Yaaku imejitokeza kuzungumzia swala hili. Katika kikao ambacho kilifanyika katika kata ya Mukogodo, Laikipia Kaskazini, jamii hiyo imesisitiza kwamba watalinda msitu watakaporejeshwa huko. Mwanahabari wetu Ibrahim Karanja alikuwa nao na ameandaa taarifa ifuatayo. Mtazamaji ambao unakuacha nayo, nitarejea saa 1 na taarifa zaidi za KTN Leo. Mimi ni Mary Kilobi Atwoli.
Zaidi ya 40 zilizoko katika taifa la Kenya ni jamii ambalo halijulikani sana na wengi, na hii ni jamii ya Yaaku, jamii ambayo inapatikana katika kaunti ya Laikipia, haswa katika eneo la Laikipia Kaskazini, Laikipia North. Pia hapa ambapo nipo ni katika kata ya Mukogodo. Na nyuma yangu ukiangalia pia kuna msitu wa Mukogodo ambapo jamii hii imekuwa ikiishi tangia kitambo. Wanasema wenyewe kwamba kwa sasa watu ama wale ambao wanazungumza lugha ya Kunte ambao wapo katika eneo hili wamesalia 7, wale ambao wanazungumza Kiyakunte kwa njia ya ufasaha kabisa, lakini wengine wao wote tayari wameshaweza kuingiliana na jamii zingine, haswa ikiwemo jamii ya Wamasai ambao wapo katika eneo hili, na kwa sasa si wengi ambao wanaweza kuzungumza lugha hii. Kwa hivyo leo hii nimekuwa hapa ili tu kuweza kufuatilia kikao ambacho kilikuwepo hapo awali cha kuweza kuzungumza na maafisa ambao walipatiwa jukumu na serikali ili kuweza kuzungumza na jamii zinazoishi msituni, kujua ni vipi wanavyotaka na ni vipi ambavyo wanaweza pengine kulinda mazingira, kulinda misitu, wakati huo huo pia wakiweza kuangalia jamii ama itikadi za jamii kama hizi ambazo zimekuwa zikiishi msituni. Na leo hii kwa hiyo nimepata fursa ya kipekee kuzungumza na baadhi ya watu ambao ni wa kutoka jamii hii ya Yaku na wanazungumza lugha ya Kiyakunte. Naomba nieleze jina lako, tunazungumza katika KTN News. Alafu niambie kwanza kabla hata tuzungumze kuhusu msitu wa Mukogodo na jinsi ambavyo mnataka kuhusu misitu hapa. Nieleze kwanza kwa mtazamaji wa KTN News ambaye hajui jamii ya Yaaku ni ipi. Nyinyi ni kina nani?
Kwa majina naitwa Ngapilil Joklai Spuko. Mimi ni msaliwa wa Mukogodo, ambaye Mukogodo tumeishi miaka nenda miaka rudi ndani ya msitu na bado tunaishi ndani ya msitu. Kwa hivyo tumefurahi leo tukiona hii kamati ya kushughulika na mambo ya community, tumekuja tukaongea pamoja na tunasikia kwa mahabari aina mbalimbali kwamba wale jamii ndogo ambayo wanaishi ndani ya msitu zaidi ya miaka 200 300, tunaomba tu serikali, kwa sababu ukikuta mtu anajua kufuga ile ng'ombe lazima apatiwe nguvu ili ile msitu isiharibiwe na ile msitu isifamiwe, kwa sababu unajua serikali wakichukua msitu iwe ya public, mtu atatoka Nairobi, mtu atatoka hata ng'ambo, mtu atatoka Samburu, mtu atatoka hata Turkana, kwa sababu serikali wanasema kila mtu ako na haki ya kuishi kila mahali, kwa sababu mimi ni mwana Kenya. Lakini tukisema hii msitu inyang'anywe yaku, ni kama nimenyang'anywa maisha yangu kabisa, na ninaomba serikali, atuombe serikali atupatie msitu ili tukatakate iwe mashamba. Serikali atupatie msitu tushunge vile babu zetu na babu zetu walishunga, kwa sababu tunaelewa maana ya msitu ni nini. Tunaelewa kwa sababu tunafuga nyuki ndani, tunafuga mifugo ndani, tunaishi ndani, watoto wetu wanaishi ndani. Kila jambo ambaye tunajaribu kufanya ndani ya hii msitu, tunafurahia serikali wa release ili tuishi ndani ya hii msitu bila wasiwasi, kwa sababu tunastuka ikisemekana kesho serikali, kama saa ile serikali walikuja hapa wakasema kesho ndio mwisho ya Yaaku kuishi, ni kama tu kupigiwa simu kuambia kesho utanyongwa, haina tofauti na hiyo. Kwa hivyo tunaomba serikali waturuhusu tushunge msitu, kwa sababu ukiona ukienda kila mahali, ukienda hata Mount Kenya, nafikiri Mount Kenya ndio ilikuwa the big forest, lakini sasa hii ukiingia huko ndani kila kitu huko unakuta mashini, watu wanakata miti huko na wanauza. Lakini nafikiri saa ile mumekuja hapa, umesikia mashine hapa ile inakata mti. Kuna siku moja tu walijaribu kuingia hapa na tukaandamana tukatoa Kwa sababu hatutaki mashini ingie huko ndani. Ikiingia haitakuwa na maisha.
Naam, bali na swala hili la kuishi katika msitu wa Mukogodo, hapo awali nimekuuliza kuhusu Yaku ni nani? Maanake nyinyi ni Masai, mnasema hapana, nyinyi si Masai. Mnasema kwamba ni jamii ya Yaku ambayo imebaki kama watu wa saba ambao wanazungumza lugha ya Yakunte kwa ufasaha. Mwelezee mtazamaji wa KTN News, Yaku kwa jinsi ambavyo wewe unaelewa ni jamii ipi?
Yaku ni jamii ya Ndorobo. Tulipatikana ndani ya msitu na Wamasai colonials, wakati walikuja walitukuta ndani ya msitu, na ndio uliona tukifaa kama Wamasai. Wakati Wamasai waliingia ndani ya msitu tukaona mbaya, kwa sababu wakati hiyo hatukuwa na ng'ombe. Lakini Wamasai wakati waliingia wakaanza kuharibu zile territory. Kuna mahali ambaye hata mtu hakuwa anaruhusiwa kukanyaga kwa sababu ile maua ambaye nyuki inatoa asali. Na kila mtu alikuwa na territory yake. Kama mimi ni Orondi, tuko na sehemu yetu. Boma ya Supuko walikuwa na shamba lao. Pardero walikuwa na mali yao. Matungi walikuwa na mali yao. Sakwi walikuwa na mali yao. Lakini sasa wakati wa Maasai waliingia, sile mpangilio yote ilifurugwa. Mtu
Kumaanisha mliingiana na jamii ya Kimasai ikabadilisha.
tuliingiana na Wamasai, sasa tunajua kiakili hii milima ni ya Supuko. Lakini unakuta mtu kutoka mahali pengine ameishi ndani ya ile milima. Na hatuna nguvu ya kwenda kutoa kwa sababu serikali aliingilia, wasungu walituchanganya. Ile lugha yetu ikapotea. Na vile ilipotea wakati tulianza kuoana na Wamasai, ile lugha ikaanza kupotea. Kwa sababu ukiongea Kindorobo, Ndorobo ni mtu maskini. Sasa unaogopa kuitwa maskini. Sasa ukiongea hiyo lugha tunaogopa kwa sababu Wamasai wanaona kama sisi ni Ndorobo. Ndio hiyo lugha ikapotelea hapo. Wale wasee saa hiyo ambaye tumekuta wakati tulianzisha, kuna wakati tulianzisha organization inaitwa Yaku People Association. Hapo ndio tulianza kutoa jina Yaku. Na tukaanza kutafuta wale wazee ambaye wanaongea lugha. Na wakati tulianza around 80, 80, 80, 90, tukakuta wazee zaidi ya wazee 15 ambaye tulikuwa tunaweka pamoja, wanaongea. Tayari hata tukatengeneza kamusi ambaye tunaendelea sasa kufunza watoto hapo Kurkuri Primary. Tuone kama ndio watoto ashukue kama ni lugha itakuwa Kisheng, at least isipotee kabisa. Wajue mmoja kusalimiana, kuomba maji, ese ando. Kimasai wanasema njoge ngare. Pimbo kama hii Wamasai wanasema ngudi, lakini sisi tunaita sirbi. Sirbi. Ngwe sisi tunaita mete. Ngongo sisi tunaita il.
Kwa hiyo kumaanisha kuna tofauti baina ya lugha.
Kuna tofauti ya Kimasai na Yaku. Masikio Wamasai wanasema ngio, lakini sisi tunaita togoro. So nasikia kuna tofauti kubwa sana. Kwa hivyo sio lugha itashunga msitu, ni sisi wenyewe. Hata kama tumesahau lugha ya Yaku, lakini msitu bado ni ya Yaku. Hatuwezi ruhusu mtu kutoka nje akuja shunga msitu, kwa sababu itaisha, wataharibu. Hata nafikiri unaona kuna rutuba. Ukileta watu kutoka Karatina upatie hii msitu, kesho asubuhi wanakatakata kupanda mahindi, mboga, nini, nyanya, kwa sababu ni mahali ya kuna rutuba. Lakini sisi hatutaki mambo ya kupanda mahindi ndani, hatutaki mambo ya kupanda nyanya ndani. Tunataka kulinda nyuki ndani, mifugo yetu ndani.
Asante, asante. Naomba nimlete pia mzee hapa tusemezane. Karibia tu, nitakuuliza tu swali moja tu kwa sababu ya muda. Nieleze jina lako alafu niambie mbinu ambazo mmetumia nyinyi kama wazee wa jamii ya Yaku. Na amesema kwamba kuna kamusi. Kuna mbinu nyingine ambazo mmetumia kuhakikisha kwamba jamii haipotei kabisa?
Mimi jina yangu naitwa Lingiria. Supuko.
Kuna mbinu ambayo jamii Yaku imetumia kuhakikisha kwamba jamii yenu haikwishi kabisa?
Sasa mimi sisi Yaku alikuwa anasaliwa tu, alikuwa tu na wakati sinasaliwa sisi wa baba yetu na kakuya yetu, alikuwa tunaishi tu kwa hii tu msitu hii.
Kutoka wakati hiyo mpaka wa saa hii sisi tunaishi. Sasa sisi naomba nyinyi kitu moja, kama nyinyi naweza tu kuweza na Mungu na kusaidia nyinyi na kuongea na sisi, kusaidia sisi kurudisha sisi msitu yetu kushunga kama ile tu zamani, wakati sisi alikuwa baba yetu alikuwa wa kijana au kwa na saa baba yangu. Sasa nyinyi sisi kama nyinyi iko una uwezo ya kusaidia sisi, saidieni sisi, kusaidia kushikana, kusaidia sisi na kwa hiyo msituni kurudisha sisi, kwa sababu kama sisi naishi kwa hii msituni sisi tu.